Ndiyo, karibu mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu mimi naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala haujakosea. Ni Mluguru mmoja kutoka Morogoro huko kwenye milima ya Uluguru, ni mwamba kweli kweli. Lakini siko peke yangu, niko na Yusuf Katalambula, naye ni mwamba kweli kweli kutoka Tabora. Njoo hapa tukujuze kile kilichokuwa bora zaidi. Yako mengi ambayo amepata kujitokeza, lakini kubwa zaidi ni kauli ya meneja wa habari na mawasiliano kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna kauli ameziongea zimekwenda kuibua maswali mengi kweli kweli, na tunaweza kusema ni maswali tata. Njoo hapa tuzungumze kisports juu ya hizo kauli ambazo zimezungumzwa na meneja wa habari wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali. Moja kwa moja Brian James anatuonyesha hicho ambacho kimezungumzwa na meneja huyo wa habari wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kisha tutarejea tena hapa.
Kwa hiyo kujibu swali lako Bwana Isike, sisi kwanza hatuna cha kujifunza kutoka kwao, kwa sababu wao wanafuata ramani yetu, wao wanafuata maono yetu. Wao walikuwa wamelala usingizi mzito vibaya mno, walikuwa hawawazi kabisa kuhusiana na michuano ya kimataifa. Ni sisi ndiyo tumewaamsha, na tungependa kuona wengine wanaamka zaidi. Bado Azam FC amelala usingizi wa pono, hawazi, yani hawazi, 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 hawazi. Na yeye tunatamani hivi sasa kumuona anafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Mnyama yuko robo finali ya ligi mabingwa Afrika, Yanga yuko robo finali ya ligi mabingwa Afrika, Azam FC yuko robo finali ya kombe la shirikisho. Tunatamani iwe hivyo, lakini bado maskini ya Mungu Azam kapumzika, amelala mpaka sasa, lakini tunaendelea kumwamsha na yeye aamke. Sisi hatuna cha kujifunza kutoka kwa Yanga, na hili tuelewane very clear. Kwa wale wote nimeona makala nyingi, viongozi wa Simba wanataka kujifunza kwa Yanga. Ujinga mtupu. Sisi hatuwezi kujifunza kwa mtu ambaye ana robo fainali moja, ndio kwanza robo fainali yake ya kwanza. Mnyama anakwenda robo fainali ya 4 hivi sasa ya ligi ya mabingwa Afrika, ukijumlisha na kombe la shirikisho ni robo fainali ya 5. Ndani ya miaka 5 mnyama anatinga hatua ya robo fainali. Tukajifunze kwa mtu ndo kwanza robo fainali yake ya kwanza, inawezekana vipi? Na huyo mtu mind you anafuata ramani yetu na wala sio mpango kazi wake.
Bwana, shukrani sana ndugu yetu, rafiki yetu, mfanyakazi mwenzetu ndio Brian James kwa kutuonyesha hicho ambacho kimezungumzwa naye Ahmed Ali. Bwana, umesikia?
Nimemsikia meneja wa habari na mawasiliano Simba Ahmed Ali.
Amezungumza ubora wa Yanga si kitu bwana. Yanga amekutana na timu dhaifu mno. Wao wamepiga sana Waarabu. Tena anazungumza akiwa anajitapa namna hii, anarusha kabisa mwili ule.
Mashine ya kuongea.
Ile ni mashine bwana, inapukuchua maneno kweli kweli ndugu yangu.
Sahihi.
Bwana, baada ya hii kauli kuna mambo mengi sana amezuka. Watu walikuwa wanajadili vitu vingi sana kuhusu yeye.
Sahihi.
Watu wanasema ni siasa za mpira, watu wanasema kuna ukweli ambao upo, lakini watu wanasema ni kama vile Ahmed Ally anashindwa kuwaita mashabiki kwenda uwanjani.
Jai. Jai. Jai.
Kwa nini wahusishe Yanga kwenye vitu vyao na wao wana game kubwa? Nadhani angefocus na watu wajae uwanjani, watu wapate matokeo, wa Tanzania mioyo ifurahie. Anaongea hivi bado mapema sana. Yote tunayaweka kando hayo.
Jai.
Naelewa vizuri eh?
Jai.
Ni maneno ya watu hayo. Lakini mimi nataka tutazame sasa hivi. Je, ni kweli ubora huu wa Yanga umetengenezwa na Simba?
Of course ni kauli ambayo ametoa meneja wa habari na mawasiliano Simba Ahmed Ali.
Ndiyo. Yes.
Nimeona kila mtu ametoa mawazo yake kutokana na kile ambacho kila mtu ana mtazamo wake, of course, kutokana na kile ambacho kimeongelewa.
Kila mtu ana mtazamo wake. So dakta. Okay.
Lakini mimi pia nina mtazamo wangu kwa kile ambacho amekiongea Ahmed Ali.
Ndiyo. Ndiyo.
Kiukweli ile clip nilisikiliza kwa sababu jana sikuwepo katika press kutokana na majukumu ya kazi hapa Data Sports, lakini tulikuwa live kuifuatilia ile press conference na kile kipande cha kusema kwamba ubora wa klabu ya Young Africans apongezwe Mohamed Dewji, rais wa heshima wa klabu ya Simba Sports Club.
Ndiyo.
Nilikisikiliza zaidi ya mara 5 mara 6 hivi, kama sio mara 10 kabisa.
Ndiyo.
Kikubwa ambacho nilikiona kwa Ahmed Ali, watu wengi hawakumuelewa Ahmed Ali nini ambacho alikuwa anakiongea.
Yeah.
Pengine kuna hao ambao walijibu kishabiki, lakini pengine kuna hao ambao walijibu kimitazamo yao, na mtazamo wa mtu hauwezi kuupinga kwa sababu yeye ndo kaona kile ambacho anakiona.
Yeah. Ndiyo.
Alichokuwa anakizungumza Ahmed Ali, Kwa namna moja au nyingine anaweza akawa yupo sahihi, lakini kosa ambalo amelifanya Ahmed Ally ni kuwachagua wale watu ambao kusifia. Huwezi kumwambia Yanga aisifie kiongozi wa Simba. Alichotakiwa kusema Ahmed Ally ni kwamba TFF, kwa maana hawa ndio ambao wanahusika na soka la Tanzania, wao ndo washukuru au wamsifie Mo Dewji kutokana na kile ambacho kimefanywa na Young Africans, kwa sababu Mo Dewji katika ile miaka minne ya ubora wa klabu ya Simba Sports Club aliwekeza, lakini pia mbali na kuwekeza pia alijitoa kwa vile ambavyo amejitoa ili Simba isimame.
Ndio. Ya Simba. Yes.
Wakati haya yanafanywa, wapo wapinzani wao pia, kile ambacho kinafanywa wao pia walikuwa wanachukia. Ushaona?
Yeah.
Na sisi inabidi tujifunze kitu kutoka kwa hawa na tuongeze kitu chingine katika kile ambacho tumejifunza ili sisi tuwe bora zaidi ya hawa.
Yeah.
Kwa maana Mo Dewji hakutoa hata shilingi 50 kuwapa Young Africans, labda akamsajili Pacome, akamsajili Aziz Ki, akamsajili Diarra. Bali wao walichora tu ramani kama Simba ambayo ilitumiwa pengine labda na Young Africans ili wao kufika pale.
Ndio.
Kwa hiyo ubora Young Africans ni wao wameutengeneza ubora wao. Lakini kama Tanzania sasa hivi tunasimama kifua mbele, tuna Simba tuna Yanga. Wapo hatua makundi, mmoja kaingia robo finali. Huu mwingine tunamuombea naye aingie robo finali.
Yes.
Wakiingia wote robo finali, pale kusimama kuongea ni TFF, yeye ndo baba wa soka la Tanzania. Pengine sasa ubora wa Simba umewafanya Yanga wawe na hasira na wao wafanye nini?
Kuwa bora zaidi.
Wapambane kuwa bora zaidi.
Yeah.
Yupo Azam naye. Sasa huyu Azam atamwangalia Simba alichokifanya, atakuja atasema mbona Yanga ameweza na huyu Yanga mimi nimechukua wachezaji wake ambao walikuwa tegemezi, nimemchukua Feitoto, nimemchukua Yannick Bangala ambao wao si ndio walifanya Yanga imecheza finali.
Yes.
Lakini pia mnamwona Juma Shabani naye yupo huku Azam, nimewachukua hao, kwa nini mimi nishindwe kukifanya hiki?
Ndio.
Na yeye pengine anaweza akaamka naye usingizini akafanya kile ambacho kimefanywa na nani?
Na Yanga.
Na Yanga.
Okay.
Atatoka tena mwingine, mbona Azam kaweza na mimi kumbe naweza. Na ndio hicho kitu ambacho kimefanywa katika ligi ya Misri.
Ndio.
Al Ahly kwenye ubora wake, kila kitu ambacho alikuwa anakifanya yeye Zamalek alikuwa ndiye anapambana aende akifanye kuwa bora zaidi ya kile. Hakuweza kufanya bora zaidi ya kile, lakini kwa nafasi yake alifanya kilicho bora, zikaibuka timu zingine.
Ndio. Yes.
Leo hii wewe mwenyewe utakuwa shahidi.
Kuna Pyramids.
Leo namuona Pyramid, kesho namuona Future, kesho kutwa namuona Ismaili, si ndio? Sijui lini namuona huyu, kesho huyu. Wanabadilika kwa sababu wao wenyewe wanaona kile ambacho kinafanywa na wakubwa, na wao wanakuja wanafanya nini?
Yeah.
Wanaiga kile ambacho wamekifanya.
Wanakifanya, okay. Ndio.
Na mimi nakwambia hiki ambacho kinafanywa na Engineer Hersi, Engineer Hersi anaenda kuijenga Simba iliyo bora zaidi.
La. Ndio.
Mimi naamini hivyo, kwa sababu tutolee mfano kwenye mziki,
Okay. Ndio.
soka na mziki si vyote burudani.
Vinaendana.
Umeona Alikiba sasa hivi Diamond anamtengeneza Alikiba kwa sababu Alikiba alikuwa ni mtu ambaye kwanza alikuwa sio mtu wa kuposti, ya
Kama wamepokezana, Alikiba wakati anaanza akamtengeneza Diamond.
akamtengeneza Diamond.
Unaona sasa hivi Diamond yupo kwenye piki, anamtengeneza Alikiba.
Ya Diamond yupo kwenye piki anamtengeneza Alikiba.
Kwa maana hiyo inamaanisha Alikiba hata sasa hivi unaona anajipost post
Sasa hii anajiposti, nimeona anaposti na wanaye.
kwenye challenge hizi yumo.
Umeona show aliyoifanya kwenye AFL. Alikiba AFL pengine nikamwona anavaa kibarakashia. Simezoea kumuona hivyo.
Select.
Lakini umeona jinsi ambavyo anavaa, mara anaenda gym anaposti akiwa gym.
Ndio. Na hayo ilikuwa sio mambo yake hayo.
Diamond alikuwa sio mambo yake. Diamond ametoa nyimbo ya mapozi. Tumeona anavaa t-shirt za mapozi. Nenda kaangalia post ya Alikiba. Amevaa t-shirt ambapo imeandikwa Body, ambayo nyimbo mpya ya Vanilla ambaye akamshirikisha Tommy Flavour.
Bora.
Kwa vitu hivi vipo, hata sisi Sisco Data Sports tunafanya kazi zetu, lakini tukisikia kuna mtu mwingine ambaye naye anafanya shughuli kama zetu, yupo bora, lazima na sisi tujue huyu anakuwa bora kiasi gani, sisi tutafanya zaidi ya wale.
Ndio.
Leo hii Simba alikuwa bora, Yanga kaangalia huyu Simba anakuwa bora, kwa nini awe bora wakati mimi ni mkubwa kwake yeye?
Anafanya nini? La.
Nimemzidi makombe huyu. Ushaona? Nimemzidi pia timu yangu mimi imeanza kabla yake yeye.
Ndio.
Kwa nini anakuwa bora? Aha, huyu anakuwa bora kwamba 1 2 3. Ushaona? Mimi sasa nitafanya 1 2 3, nitaongeza 4 5. Leo hii naweza nikasema kaongeza 4 5. Iangalie Yanga ambayo inafungwa nje ndani na Rivers United.
Okay.
Kuna klipu zilikuwa zinatembea kwamba wamefika kule, wameenda vyumbani, sijui wamekutana na changamoto, ushaona, wakabadilisha nguo pale pale uwanjani, yani pale katika benchi la ufundi pale pale wamebadilisha nguo, wameenda wakapoteza 1-0, wakarudi.
Ndio. Ndio.
Simba akawacheka sana. Baadaye akaja kujua hala, kumbe sisi tunavyopokea kwa wema kule nao kuna vitu ambavyo na nini wanafanya vile. Kwanza bidi tusicheze mechi nje ya uwanja. Yanga sasa hivi kucheza mechi nje ya uwanja wanazoeza. Simaanishi hiki ambacho nakisema sijui majini, sijui kupulizia nini. Sipo huko. Ila mechi nje ya uwanja unaichezaje?
Mnawachanganya kidogo, mnatoa mchezoni.
Unachanganya. Yeah. Umeona Simba walienda kucheza dhidi ya ASEC, waliandaliwa hoteli ya kufika. Lakini unajua siri ya babake Kobra ni sijui alienda kule, unajua siri ya huyu Oben Kramo ya kwenda kule, wao walienda kukaa hoteli tofauti. Sijui umeelewa?
Yeah.
Young Africans walivyoenda kucheza fainali ya SM Alger walipigiwa makelele kama nadhani taarifa ilikuwa mabomu nini, hawakulala usiku kucha.
Yeah. Hawakulala usiku kucha, piga mabomu hotel unafikia.
Yeah. Sasa hivi Young Africans wakienda, kwa sababu hadi hawa wageni wanakuandalia hoteli kwa maana wana yao ambao wanataka wayafanye. Ndio hivyo nashangaa huduma zinachelewa labda pale hotelini. Sasa safari hii washajifunza, ala, kumbe sisi wema ndio unafanya nini? Unatuponza.
Unatuponza.
Tukienda nenda hoteli nyingine. Uwanja upo kwa Mkapa.
Ndio.
Nyie mnaenda watu wanaekea hoteli Bunju. Akati nyie wenyewe mnaweza mkaenda hoteli zipo hata hapa Ubungo, hoteli zipo karibu tu pale ya uwanja labda. Sisi tunaenda hoteli ya karibu ili kesho tuwahi kuamka tufanye nini?
Ndio.
Twende uwanjani. Kwa hivyo ni vitu ambavyo pengine Young Africans labda wamevipata kutoka kwa Simba labda, ushaona.
Ndio.
Kwa hiyo ni kauli ambayo imeongelewa, kila mtu amepokea kivyake, lakini mimi kwa jinsi nilivyoipokea ni sehemu yoyote kwenye ushindani, yule ambaye alikuwa bora mara nyingi anamtengeneza ambaye yupo chini yake ya ili kupanda kule juu.
Yuko chini yake, okay.
Lakini kauli ambayo napishana naye Ahmed Ally ni kusema kwamba Yanga wamsifu Mo Dewji.
Modej.
Hapana, ila TFF wamsifu Mo Dewji kwa kile ambacho amekifanya na Simba. Leo hii tunaona Yanga ambacho anakifanya, lakini asiishie kumsifu Mo Dewji, arudi pia kuwasifu viongozi wa Young Africa kile ambacho wanakifanya. Mwisho wa siku na hawa wengine nao waje waibuke waje juu. Kwa hiyo ni hivyo ambavyo mimi nimeelewa kauli ya Ahmed Ally, na hivi ndivyo ambavyo mimi naweza kutoa kile ambacho nimekiona kwa kile ambacho nimekihisi ama mtazamo wangu katika ile kauli ambayo imeongelewa.
Ndio. Sawa, Simba bora imeitengeneza Yanga imara kweli kweli, na Yanga hii imara itairejesha tena Simba iliyokuwa bora, na huu ndiyo wivu wa mafanikio. Na mimi naitwa Nicholas John, nilikuwa naye Yusuf Katalambula, nyuma ya kamera Brian James. Endelea kuwa nasi tukupe kilichokuwa bora zaidi.
Data Pesa wanacheza?
Bwana Data Pesa, watu wanaendelea kuenjoy kweli kweli, na ukicheza Data Pesa bwana, una nafasi ya kuanzia kushinda kuanzia shilingi 50,000 na kuendelea.
Okay.
Kucheza Yusuf Katalambula ni rahisi mno kama unatumia Tigo, Vodacom pamoja na Halotel.
Ndio.
Unaingia kwenye menyu yako ya kipesa, kisha utachagua lipa bili, utachagua weka namba ya kampuni ambayo ni 929296.
Yeah. Okay. 6, okay.
Utafuatiwa na kumbukumbu namba. Kumbukumbu namba bwana ni neno data. Utaweka kiasi cha pesa kuanzia shilingi 1000 mpaka shilingi 10,000.
Hapo nina swali.
Nikukumbushe, na kila shilingi 1000 ina nafasi moja ya ushindi.
Hapo nina swali.
Kwa hiyo ukicheza kwa shilingi 10,000 juu una nafasi 10 za ushindi. Lete swali lako.
Nakuja na swali langu. Mfano mimi nataka kucheza 5,000, nitacheza 1,000 1,000 mara 5 au nitaweka 5,000 pa?
Ndio. Ndio. Nzuri zaidi bwana, ama kiuhalisia lazima ucheze mara 5 ili nafasi zako zile inaonekana umecheza mara ya kwanza, umecheza mara ya pili, umecheza mara ya tatu, umecheza mara nne, umecheza mara 5. Kila 1000 inakupa nafasi moja ya kushinda. Kweli ndio inapozungushwa ile, huenda ikakosa kwenye nani ya kwanza, ikakosa ya pili, kwenye ya tatu ikawa, ikakosa labda ya tatu kwenye ya nne ikawa, ikakosa ya nne kwenye ya tano, haiwezi ikakosa kote kwenye hizo, labda uwe na shida nyingine.
Yeah. Sawa, okay. Sawa.
Lakini la sivyo lazima upate mpunga wa kutosha. Lakini kama unatumia Airtel pia ni rahisi mno.
Okay.
Unaingia kwenye menu yako ya kipesa, utachagua namba 5 lipa bili, kisha namba 6 bahati nasibu. Unachagua pia sasa namba 1 Betting, alafu utaweka nambari 41.
Bet.
Kisha utaweka kiasi cha pesa pia ambacho ni kuanzia shilingi 1000 mpaka shilingi 10,000. Ni rahisi mno. Utaandika pia kumbukumbu namba pale ambapo ni neno data.
Data.
Baada ya hapo utaweka nambari yako ya siri, utatuma mumala wako, unasubiri maokoto. Yes, imeeleweka eh?
Hapo nimeelewa.
Sawa. Mimi naitwa Nicholas John, tulikuwa na Yusuf Katambula. Endelea kuenjoy na Data Pesa. Nyuma ya kamera ni Brian James. Kwa heri.